Karibu, naitwa Johannes John na darasa la leo tunaenda kuangalia je, ni mambo gani hasa mwanamke ayafanye kwenye maumbo yake au umbo lake ili aweze kuwa na mvuto wa hali ya juu. Kwa sababu ili mwanamke aweze kupendeza, ili mwanamke aweze kupata ile fursa ya kumpata mchumba sahihi, kuna vitu ambavyo inabidi avifanye kwenye mwili wake ili mradi tu aongeze mvuto na apendwe kwa njia rahisi. Kitu cha kwanza ambacho kabisa mwanamke inabidi akifanye ni avae nguo inayomkaa vizuri. Kuna kasumba moja kwamba mwanamke anahisi kwamba anapovaa nguo fulani ambayo aidha inaonyesha viungo vyake au haijaenda na maadili, basi ndo anahisi ataweza kuwavutia wanaume na atakuwa na mvuto. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba mwanamke anapovaa nguo inayomkaa vizuri, akaficha maumbile yake na akawa wa kupendeza kwenye nguo fulani, basi atakuwa na mvuto wa hali ya juu na ni rahisi sasa kuweza kupata wanaume wa kuweza kumtongoza ili waweze kujenga naye mahusiano ya kudumu kisha ndoa. Kwa hiyo akiweza kujiheshimu kwa hilo, akajiweka safi kwenye nguo zinazomkaa vizuri, basi hiyo ni sifa mojawapo ya mwanamke anayevutia kimaumbile. Lakini kitu cha pili ambacho lazima akifanye, lazima afanye makeup. Makeup sio ile kwamba anajipaka usoni ni kama amejipaka matope, yani unakuta makeup ile imepitiliza, yani ni kama udongo fulani ameusiliba au choka fulani ameisiliba kwenye uso. Hapana, makeup inabidi ifate iendane na ile ngozi yako, isioneshe ile hali fulani ya kuwa umepaka kitu fulani kinachoonekana, bali iweze kung'arisha na kupendezesha tu ngozi na ubaki ukiwa nacho, ila sio kwa ajili ya kujibadilisha sura. Lakini kitu cha tatu ambacho mwanamke inabidi akizingatie kama anataka aweze kuvutia kimaumbile, lazima cha kufanya kwamba atengeneze nywele zake. Nywele zake kuna mitindo mingi ya kuweza kutengeneza nywele zake. Kama hawezi kusuka, basi ana uwezo wa kunyoa mitindo fulani ambayo itakuwa ina mvuto, na aweke dawa ambazo huwa haziwezi kubadili rangi au kuleta madhara kiafya. Kumbuka, mwanamke nywele pia ni mchango mkubwa sana wa kuongeza mvuto kwa mwanamke. Kwa hiyo akiweza kutunza vizuri nywele zake, akazifanyia usafi, akaziweka vizuri, sio mpaka usuke labda rangi fulani ambayo inang'aa sana na kuja kuonekana kama mtu wa ajabu. Hapana, tengeneza muonekano ambao unaendana na ngozi yako na hapo utavutia na utapendeza sana. Lakini kitu cha nne ambacho mwanamke inabidi akizingatie ni kunukia vizuri. Wanawake wengi kwa sababu tu ya kukosa ile harufu nzuri kwa wanaume au wanakopita, basi wamejikuta kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo wa kumsimamisha au kumwambia tss, njoo, kwa sababu unakuta labda ni mwanamke anapita, lakini kuna ile harufu fulani ambayo haivutii. Kwa hiyo kunukia vizuri sio tu kwamba mpaka upige marashi makali au upige perfume kali, hapana, ila ni namna unavyoweza kujiweka safi, kufua nguo zako vizuri, ukajiweka mwili safi na nadhifu, na hata usipoweza kupuliza marashi yale ya harufu, lakini ukakaa kwenye hali ya usafi. Na hii itakusaidia ukae natural, unukie harufu yako ya asili ambayo ni nzuri, yenye mvuto na ya kupendeza, ambayo sio kikwapa au harufu mbaya ya kukera. Lakini kitu cha tano ambacho mwanamke lazima akizingatie na akifanyie kazi kama anataka avutie kiumbo, basi lazima awe fiti. Kuwa fiti unaweza ufanyeje? Kwanza fanya mazoezi. Jitahidi mwanamke huwe unafanya mazoezi. Ukiamka asubuhi fanya yoga, kunja kunja, jirusherushe kidogo ili uweze kujiweka fiti. Na pia kitu kingine ambacho unabidi ukipende ni kukubali umbile lako. Usitake kubadilisha, aidha unameza vidonge, kuongeza unene au kupunguza unene au kufanya. Kwa hiyo hichi kitu kitaweza kukuletea madhara makubwa kiafya. Lakini kitu ambacho unaweza pia ukifanye ili uwe fiti ni kula vyakula vizuri ambavyo vinafata mlo kamili, ambavyo sasa vinakutengenezea ili uzidi kupata kinga ya mwili ambayo inakuridhisha kutoshambuliwa na magonjwa au ngozi kukuta inadumaa, inakuwa haina mvuto Wa kupendeza. Na ukiweza kuzingatia haya, hakika nakupa uhakika umbile lako litakuwa linavutiwa, utapendwa na kila mwanaume na kila atakayekuona atatamani sasa kufanya mke wa ndoa na ili umzalie watoto. Asante sana. Naitwa Johannes John, kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya tuzidi kutengeneza maumbile yanayovutia ili tusisumbuke katika kutengeneza mahusiano mazuri. Asante sana.